Leo ni zamu ya watu wa maeneo ya Mwenge kuongea na sisi kuhusiana na magazeti, mada mbalimbali za kimichezo zinazojiri. Kama kawaida, hujambo, hii ni J&R Mtita TV na hii ni meza ya magazeti. Asubuhi kabisa tuko hapa maeneo ya Mwenge mpakani, tunaongea na wadau. Sasa leo wana nini cha kutuambia kuelekea na mambo mbalimbali yanayoendelea hapa nchini. Unaambiwa Aziz Ki kashafika, kuna ukweli wowote au kuna taarifa gani? Basi sogea uungane na sisi ili uweze kujua nini kinachoendelea, yaliyomo yamo. Sogea. Odi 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 kidogo, mbona mnanikimbia? Magazeti ndo kama haya yamesheheni. Tunakiangalia magazeti ya michezo, kuna Mwanaspoti ndo gazeti ambalo limenivutia. Ngoja nilitoe mara moja. Ili hapa anakwambia Aziz Ki deal done. Una uhakika eti hizi taarifa za Aziz Ki kwamba ameshafika hapa Bongo, wewe unaweza ukawa na hakika nazo?
Mimi uhakika nao.
Kwa vipi wakati sisi waandishi wenyewe hatujui, wewe unajuaje?
Mimi kama mwana Yanga za chini chini nishasikia kama hapa kashatoa yupo. Kwa hiyo mimi naweza kwa uaminifu wangu mimi naweza nikaamini kweli yupo, kwa sababu mwandishi hujajua, lakini mimi ya chini chini kama Uswahilini naweza mimi nikajua.
Kwa hiyo umezipokeaje kwanza?
Mimi nazipokea kwa furaha sana kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana. Anapokuwa na mpira unakuwa na furaha. Uweza kulijua goli analijua. Kwa hiyo kwetu sisi kwa wana Yanga tunafurahi sana. Kama itawezekana kwa kweli kweli ninachokizungumziwa kwa kweli sio uondo wa chini chini, tutafurahi sana.
Umeshawahi kumfuatilia katika baadhi ya mechi zake labda?
Nimefuatilia kama mechi mbili hivi za juzi juzi hivi. Mechi ya kwanza ya Simba hapa nyumbani na ugenini kwao huko. Kwa hiyo kwa wananchi sisi anatufaa kwa sababu sisi wazee wa kutetema, hatujawahi kupoa.
Kwa hiyo wananchi anawafaa kabisa.
Huyo akija atamkuta pachake Mayele pale, weka funua, tumemaliza shughuli Jangwani hapo.
Hii sasa sifa Aucho washusha jembe la maana Yanga ni fundi hatari, wanacheza wote Uganda. Kigogo Yanga apanda ndege kufuata ITC ya Aziz Ki.
Tukiachana taarifa ya Aziz Ki, na maana Halidi anaweza akaleta jembe kama yeye.
Anaweza akaleta kama yeye, yani likawa zaidi kuliko hata yeye.
Ila wananchi mna sifa sana.
Yani hatuna sifa, hii ndio habari, yani tunawapasha majirani wakae tena mkao wa kula mwakani ligi ikianza.
Kombe umeliona, lakini watu wanasema linaonekana kama mashine ya kusaga na kukoboa.
Nimeliona amna hili kombe jipya na Yanga siku zote tunatoaga historia.
Hao kwanza wanaenda klabu bingwa, lakini watakachoenda kukutana nacho wao wenyewe watakuja kuhadisia, kwa sababu raundi ya kwanza tu ya mtoano wataenda kupangiwa na Al Ahly. Kwa hiyo mimi ninachowaombea tu waende wakashiriki tu, waende wakatembee tembee huko.
Adui yako muombe njaa.
Lazima nimuombee njaa. Yaani huko anapoenda kama hatukutana na Al Ahly, Mamelodi anamsubiri. Yaani huwa hana cha kuonyesha. Yaani hana kwa sasa. Yeye anachoenda huko ni kwenda kushiriki tu yani.
Kwa hiyo ndo kwa sababu mnachukua ubingwa ndo hadi unavaa hivyo, au uhuru umezidi sana vijana?
Kwa sababu nafanya kwa sababu nachukua ubingwa, kwa sababu hilo kwanza la kwanza nachukua ubingwa. Lakini pia mimi nishazoeaga. Lazima nikija hapa lazima kwanza niangalie magazeti yangu nani anaongoza au kuna kitu gani, lazima niangalie habari za magazeti na ndio kaida yangu mimi nilivyo.
Au sio mwananchi?
Mimi ndio kaida yangu. Wao watapata shida sana, watateseka. Ila mimi nasema siku zote nawaambiaga mkubwa mkubwa tu. Mimi mkulu, mkulu, mkulu maana yake mkulungwa. Sisi wakubwa. Wao watapambana, lakini sisi nguvu yao imesha, nguvu yao ya soda tu.
Sawa, hii ni meza ya magazeti, ilikuwa hapa katika maeneo ya Mwenge ambapo wadau wameongea masuala mbalimbali ya kimichezo haswa kuhusiana na usajili unaoendelea. Usisahau ligi kuu inaelekea mwishoni na wananchi ndo kama hivyo wanajinadi wao, wanasubiri kukabidhiwa tu kombe lao la ubingwa. Pia Simba nao wanaendelea na usajili, wanatafuta kocha, pia wanatafuta baadhi ya wachezaji ambao ili warekebishe kikosi chao. Hii ni J&R Mtita TV na hii ilikuwa meza ya magazeti asubuhi kabisa kutoka hapa maeneo ya Mwenge mpakani. Mimi ni Furaha Mimosa, tukutane tena kesho asubuhi tena katika meza ya magazeti. Nasema asante na kwaheri.
Kwa elimu. Hatari sana.